Unasema mrembo ni mhanyaji sana. Ulijuaje?
Ai. Nilipata tu fununu tu, kuna jamaa fulani nilimweka kama asa kamera CCTV yenye unaweza weka mahali.
Uliweka jamaa kama kamera, kama CCTV
Kama CCTV yani amwangalienge kila wakati
kabisa.
Okay.
kabisa. Sasa huyo jamaa ameniambia, amenipea majamaa fulani hapo wanadili na yeye mbaya sana.
Okay.
Oh.
Oh, okay.
Na
Sasa kufika mahali nimeona tu hapana, wache tu nione kama nitasaidiwa hapa milele, nione kama nitaendelea ama ni kule kona.
Ah.
Na hebu nikuulize Kapele, ulijaribu kumuuliza kuhusu jambo hili huyu dem?
Nimejaribu hata WhatsApp tuwanga tunachat na yeye, lakini sasa aniambiangi ukweli, aniambianga tu sina mtu, sina mtu.
Na nikuulize, huyu jamaa uliweka kama kamera, aliona nini? Aliona, unajua sometimes labda yuko na kazini yake tu.
Labda hata
Unaona nini, unaona mahali penye anaishi.
Ah.
Huyo jamaa ndiye anakuwa kwa hiyo nini, kwa hiyo landi.
Oh, ni kama caretaker wa hapo.
Yeye ndio kama yeye ndio watchman wa pale.
Okay.
Sasa mimi nilitumia yeye kumwambia niangalie huyu mtu ya wanga na behave aje usiku hapa ndani, mchana ana behave aje huku ndani.
Very good.
Ndio maana mimi niko Eldoret na yeye ako Nairobi.
Very good.
Unaona?
Mm.
Sasa sikutaka kukaa karibu na yeye sana. Nilisema we kaa huku, mimi waje niendelee kukaa Eldoret juu maana ni mahali penye anajua mpaka na venye nafanana.
Ndio.
Oh, so ukapata ripoti ya kwamba huyu mwanadada anaanya.
Wanga anaacha mtoto usiku saa 6 anaenda nje.
Mm.
Anarudi asubuhi.
Mm.
Saa zingine hata arudi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Okay.
Sasa mtoto anakuwa hako tu, yani anaachiwa mtu mwingine hapo hivyo anashinda na mtoto. Mchana anaacha hapo, mtoto anarudi jioni usiku saa 2 huko. Sasa mchana wote mtoto anakaa hivyo.
Na sasa hebu nikuulize Kapele, unashughulikia huyu mtoto ama wewe hata hapo hauko kabisa?
Mtoto nashughulika, mtoto hiyo sasa, hiyo upande wa mtoto mimi nashughulika kabisa.
Unashughulika, unamsaidia.
Mtoto hiyo simuachi, mtoto naye ndio siwajangi, kwa maana mimi napenda watoto.
Okay.
Very good. Very good. Very good. All right. So, Kapele, ulikuwa unataka tukushauri kama uendelee ama usiendelee?
Yeah, nilikuwa tunataka nipate ushauri. Unajua kuna mwingine anasikia pia na maybe amepitia hiyo situation, yeye pia na anielimishe ajue nijue yaani venye alifanya aje ndio akaendelea.
Eh. Oh. Kabisa kabisa. Na huyu msichana wako anafanya kazi Nairobi?
Afanye kazi yeye ako tu.
So anaishi aje, analipa aje rent, anakula aje?
Alikuwa amepata kazi, kuna kazi alipata tu juzi juzi.
Mm.
But hata hapo nyuma mimi ndio nilikuwa nalipa rent.
Oh, ulikuwa mpaka na bado unafanya kazi kwa boma yao?
Nilihamia huko sasa niko Eldoret kwa job nyingine.
Oh, uko kwa job ingine.
Okay.
Niko job nyingine sasa hivi.
Na we nini imekufanya we ubaki Eldoret? Mbona huku kuja uishi na familia yako?
Sasa unajua sasa niliona ai tu anaweza tupata, anaweza tutembelea wakati mmoja tupata tuko wote, waseme oh, kumbe mimi ndio mlikuwa mnafanya. Sasa unajua hapo mimi nami nikakula kwa nikasema aje mimi nikae kando andi sijulikane mimi nilikuanga na yeye kitambo.
Kwa hivyo ile unataka kumaanisha ya kwamba ile familia ingine haijawahi kujua ya kwamba wewe ndio hata baba ya mtoto?
Haijajua, wanajua tu mtoto ni ule huko tu. Wanajua tu hivyo.
Oh, kwa hivyo hata ile familia yule mzee kule pia ana support.
Pia ana support. Kwani nini? But ana support one to one. Wanga ana support one to one.
Kapele. Unaweza kumsaidia Kapele, msikilizaji. Nataka tu baada ya habari za milele, maanake naona zimetimia karibu saa 3. Baada ya habari za milele tushike simu sasa kuanza kusema na wewe msikilizaji, unamshauri namna gani Kapele? Anasema kama umekuwa katika situation kama hiyo pia unaweza kumpatia wewe ulifanya namna gani? Ndio raha ya barua ya milele.
Kabisa.
Tunaongea sote kama jamii na tunasaidiana kimawazo.
Oh yes. Oh yes, yeah.
Alright?
Hata Kapele amesema kuna mtu anaweza kuwa anapitia shida ile ile.
Hata sisi tunajifunza kutoka kwa barua milele. Kama leo mimi nimejifunza kutoka kwa Kapele kabisa. Kama kuna jambo ambalo nimejifunza mimi kama Kapele ni kwamba unaweza kuweka mtu kama kamera ya kumfuata bibi yako.
Inaweza kuwa unaweza weka ya kufuata bibi yako kabisa.
Na mimi
Human tracker.
kama chairman wa Married Men Association of Kenya, mimi nimefurahia vile Kapele amefanya.
Usijaribu. Usijaribu hiyo kitu nataka kufanya.
So kama chairman wa Married Men Association of Kenya, we can learn from Kapele.
Put cameras.
Tujifunze kutoka kwa Kapele.
Wekeni cameras kwa mabibi zenyu kabisa.
Weka kamera. Ukiona unashuku kitu, weka kamera mara moja.
Weka kamera.
Weka kamera mara moja ya kufuata bibi yako, upate kujua ukweli wa mambo.
Kapele. Napenda Waluya mimi.